Asante sana. Kwa majina ni Dan Owino Alwar kutoka Mombasa. Mi nataka kuongelea mambo ya ODM. Nataka kuambia hivi. ODM, watu ambao wako ODM. ODM si chama ya mtu. ODM sisi wananchi ndo tulitengeneza ODM ikawa ODM. Sasa hii kuna watu wanasema eti ODM ni yao. Juzi tuliongea mambo ya Joho hapa. Wanatutumia message ya kututisha tisha, wanatisha sisi eti hiyo mambo ya Joho msilete hapa Nairobi. Joho is a national leader. Joho is a public figure. Tutaongea mambo ya Joho, mupende musipende. Kwanza sisi hatuko ODM eti kwa sababu tunapenda Raila Odinga. Sisi tuko ODM kwa sababu Ali Hassan Joho yuko ODM.
Joho ODM.
Na Joho leo akiamua kutoka, sisi pia tunatoka.
Tunaondoka.
Kwani ODM inatulisha?
Hatulishi.
ODM haitulishi.
Sisi tunakula kwa Joho.
Sisi hapa Jacaranda tumepigwa marisasi, wenzetu wamezikwa, tumepigwa mamawe. Opiyo Wandayi ametuma goons kutupiga sisi kwa sababu ya Ali Hassan Joho. Tumesupport Raila miaka nenda miaka rudi, hakuna kitu mpaka sasa tumewahi pewa. Juzi amepeana nafasi za kazi, sisi tuliomba nafasi za kazi hakutupatia. Ndio maana sisi tuna uchungu na ODM. Ukiangalia William Samoei Ruto, mashallah, Ruto anachukua mpaka watu ambao hata juani nao, anaajiri kazi. Vijana wamejaa UDA. Hebu angalia ODM. ODM ni wazee na watu ambao wanapewa kazi ni wazee, kina Opiyo Wandayi wafaa waende nyumbani.
Wazee Walunya.
Joho ndiye ana uwezo wa kupeleka ODM miaka 50 ijayo. Joho ndiye ana uwezo. Watu wanasema eti oh, Joho ni Mwarabu, Joho ni Muislamu. Wakati alikuwa akipatia ODM pesa, hawakujua ni Muislamu, hawakujua Joho ni Mwarabu. Sasa hii ndio wanajua. Wanapiga Joho vita kichini chini, kichini chini, kichini chini. Opiyo Wandayi wanapiga Joho kichini chini. Sisi kama wapwani tunaambia Ali Hassan Joho hivi. Sasa hii watu wanajipanga. Watu wanajipanga kwa siasa ya 2027. Wetangula amejipanga na chama yake. Amason Kingi amejipanga na chama yake. Mudavadi ameingia UDA hapo, ameweka mtu wake kama deputy party leader. Ali Hassan Joho umejipanga vipi? Raila anaenda AU. Si tunajua Raila akipata chake yeye ameenda. Tunataka ulete chama yako Ali Hassan Joho, chama ambayo itatetea wapwani, chama ambayo ukiingia nayo ukienda kwenye meza we pia unagonga meza, wakimwaga mboga unamwaga ugali, wakigonga ukuta unagonga ukuta, kwa sababu tuko na chama ya kututetea sisi kama wapwani.
Yes. Unamwaga ugali. Yes. Hiyo.
Raila alisema kitambo watu walikuwa wanaenda vita na mishale na nini na mkuki, lakini mambo imebadilika.
Na mkuki na kila kitu.
Siku hizi watu wanaenda vita na mishale na siku hizi watu wanaenda vita na chama. Kama watu wanaenda vita na chama sahi, Ali Hassan Joho bado hauna chama, unasubiri nini? Tunataka chama ambayo itatutetea sisi kama wapwani. Hii KPA iko hapa. Juzi gavana wa Mombasa ameomba 10% ile inaokotwa kwa kila container, amenyimwa na KPA iko hapa. Kazi huyu jamaa anaitwa captain huyo mwenye anasimamia KPA, Captain Ruto, anachukua watu huko, anawaajiri kazi huko bara, huko kwao, huko kwaitwaje huko Nandi huko, ndio anaajiri watu KPA. Kwani vijana wa Mombasa hawana haki ya kuajiriwa KPA? Vijana wa Lamu wanalalamika hawaandikwi kazi hiyo KPA ya Lamu, na ndio kubwa, wanaleta watu kutoka nje. Ndio maana sisi tunasema tunataka chama ambayo itatutetea, ambayo itaenda itapelekwa kwenye meza kubargain on behalf of us.
Ali Hassan Joho, mambo ya kuwa eti kuna mtu ana bargain on your behalf, achana nayo. Hiyo ni siasa ambayo imepitwa na wakati.
Usikubali kupangwa.
Usikubali kupangwa. Kama keki inapeanwa, ipeanwe kwa Joho, si eti keki inapeanwa kwa mtu fulani ndo akate kidogo apatie Joho. Watu wanadharau Joho. Huu Joho hivi polepole alikuwa mbunge. Ali Hassan Joho alikuwa mbunge, akawa naibu waziri. Polepole Ali Hassan Joho akawa gavana tamu ya kwanza, akapiga tamu ya pili gavana. Hivi tunavyoenda mtashangaa Ali Hassan Joho ni deputy president na hata urais atachukua. Kaeni muone. Mambo ya kutudharau sisi kama wapwani itaisha, itaisha.
Kabisa.
Na mambo ya kusema eti pwani ni ODM, my friend, hiyo chama ikija, hiyo lugha itaisha, tutawanyamazisha.
Kabisa.
Nikimalizia, nataka kuongelesha wanasiasa wa Mombasa.
Wagani?
Wanasiasa wa Mombasa wamelala. Kama kuna mtu ovyo ni huyu seneta wa Mombasa anaitwa Faki.
Faki.
Seneta Bongolala. Unaenda kwa ground unalalamika, badili uende Senate upige nduru zako huko. Mohamed Faki, unaenda kwa ground unalalamika mambo ya hospitali, unalalamika mambo ya sijui viwanja.
Mwambie ajifaki.
Enda Senate, piga kelele huko.
Mwambie ajifaki.
Mombasa mama zetu wanauza viazi, wanauza viazi karai, wanauza mahamri, wanafanya biashara ndogo ndogo, hakuna watu wa kuwa empower. Unapata mtu amekuja juzi, dawa ya mende, anauza dawa ya mende, anauza sijui dawa ya kunguni, baada ya miezi mitatu amenunua Probox. Wamama wa Mombasa bado wanauza viazi kwa sababu viongozi wa Mombasa wamelala, hawana ujanja ya kuempower, hawana ujanja ya kuempower watu wao. Ndiposa sisi kama watu wa Mvita tunaleta Lulu Hassan, tunaondoa huu Machele. Machele ameshindwa na kazi, aende nyumbani. Na Machele, usiongojee aibu 2027. You just pack your things 2027, usiwanie kitu yoyote, enda nyumbani. Tunaleta Lulu Hassan. Kwa nini Lulu Hassan? Lulu Hassan ako na connection. Lulu Hassan amesoma, anaelewa. Machele hata hoja ikiletwa kwenye bunge anaambia Jalango ndiye amsomee. Anaambia Jalango hapa inasema nini? Mtu hajasoma. Lulu Hassan amesoma, anao maarifa ya kuendesha Mvita constituency venye inatakikana. Amesomesha wasichana wetu, ameondoa vumbini na atangazi. Machele kazi yake ni kupanga makabro, kupaka sijui shule rangi, watu watakula kabro. Vijana hawana kazi, unatuambia masuala ya kabro, sijui ICT hub. ICT hub Kindiki ndiye ameleta, si wewe. Kindiki ndiye ameleta. Kwa hivyo watu wa Mvita, chukueni kura kwa wingi, pigieni mama. Mama hawezi kuwaruka. Hawa wanawake, hawa wanaume wa siku hizi unawapigia kura, baada ya wiki mbili amezima simu haumpati. Ofisini ukienda humpati. Wanakula miraa, asubuhi miraa, mchana miraa, jioni miraa. Hawasaidii wananchi. Tunataka mtu ambaye anaelewa matatizo ya wananchi. Haifai eti watu wako manyumbani, wanafunzi wako nyumbani hawaendi shule kwa sababu ya school fees. Tunataka Lulu Hassan uondoe Machele aende nyumbani. Aende nyumbani. Aende nyumbani na hatubembelezi mtu. Asante.